Wale walikula ng'ombe zangu, nini busi zangu. Hiyo busi mtahara. Hiyo busi nakwambia mtahara na chapati zangu hizo mlikula. Wale mlikula busi simama. Simama. Wewe simama, mlikula busi. Simama wewe. Wengine wako wapi na walikuwa 300? Wale mlikula busi zangu. Sasa si unaona? Si unaona ni kazi ya waogo tu. Hiyo karatasi tupa. Hata sitaki, kaeni chini. Nilikuwa nimepeana, nime withdraw. Nime withdraw hiyo agenda. Sababu ni ya uongo. Mlikuja tu ndio mje mkule machapati. Na mkakula busi zangu sijui ngapi. Na machapati wakora. Sasa niokoke nije nihubiri Yesu, munitishe.
Yes.
Munitishe.
Exactly.
Kwa nini mnanichokoza? Mimi siwaiti harabi. Mimi sitaki mnisaidie. Mmenikuta nimetairiwa niko na meno. Mafuta ipande isipande ni nyinyi wa.
Jesus.
Hata Mungu anihamishe hii nchi niwapige. Kwani hamwezi kuheshimu mtumishi wa Mungu? Hamwezi kuheshimu, mnaheshimiana yule mtu mwenye watu wengi. Yule mtu ana watu wengi wa siasa, huyo mtu ndiye anakuwa appreciated. Mimi niko na Mungu mkubwa. Na kama hamjamuona wa Kenya mtamuona, mtamuona. Wanasiasa mwachane na mimi. Mmenikuta nikiwa nahubiri. Ukiwa shule university, mimi nahubiri.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Hiyo karatasi mmesomea hapo, mwende nayo hapo, Mr. Speaker. Wao wenyewe wanashambuliana kwa bunge.
We don't care.
Hamwezi kuona aibu. Mmenikuta nikiwa nahubiri, nimetoka jela. Mmenikuta nikihubiri. Mmenikuta nimenunua kiwanja. Hii golf club iko hapa. Kwa nini hamwezi kuchukua hiyo? Saa hizi nimeona niko na 300,000.
What?
Saa hizi tu nimeingia kwa ofisi 300,000.
Nice.
Bila kuhesabu hizi puliza zako.
Ai. Ai, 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 ai.
Na tunoti twa 50. Hakuna 50 hapo. Ile noti nimeona dogo ni 500. Walioleta hakuna hata 20, mia mbili mbili. Ni 1000 tu. 10,000 ya Uhuru Park kuja hapa. Ni mwezi wa 8.
Come again.
Utoe kutoka leo 10,000. Come here.
God forbid.
Unaona hakuna. Hey, jameni, 10,000. Moja watakuwa kama ngapi?
Hizi mama yako.
10,000 times 100.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
10 million.
Yes.
Na tafadhali msikuje wale ambao mnasemaga na mfanyi.
God forbid.
1000 na 5,000. Usiniambie mambo ya uchumi.
What?
Uchumi enda ukaambia mama yako. Uchumi usiniambie, hatutegemei, tunategemea Yesu.
Jesus.
Kama ataponya mtu wa kansa, usiniletee hiyo story za Wakenya hapa. Lipa gharama. Unaona vile wewe umejipambua, unaona vile umejitengeneza hiyo uso na nywele, na uwezi kusikia.
Oh my God.
Sasa nikasema nikikalia hiyo wheelchair nipigwe picha na mtu ako na, ngoja nikuoneshe. Kuna ile inaitwa Zoom. Mtu anajifanya anajipiga picha, kumbe ni wewe anapiga. Anakuzoom. Ng'ang'a amekalia wheelchair. Ige trade. Ige trade. Ng'ang'a. Ng'ang'a. Hey. Ng'ang'a alikufa. Takataka mjinga wewe. Mambo mengine Mungu hatakubali.
Huyu jamaa sijui anakuanga mchawi ama nini. How comes amewapatia chakula mmekula, amewafanyia favor, amenunua mbuzi, chapo, nini mmekula. Then baadaye anakuja kusema ati mtaendesha. Mimi nawaambianga hakuna pasta mtapata kaa huyu jamaa. Huyu jamaa huwa ana behave kama mtu mbaya, but in real sense Apostle huwa a very calm person. Ile support huyu msee amepatia watu huku nje ni venye tu hawataki kumrecognize. Huyu jamaa si mchezo. Huyu jamaa amesaidia watu sana. Ni venye tu Yaani character yake huwa inampasive kama mtu mbaya. Wewe unasikia jamaa ameamua tu kununua mbuzi, akanunua chapo, watu wakakula freely bila kulipa. Unaona? So hizi ni jokes alikuwa na make kwa service. Na unaona kuna watu walisimama, wengine hawakusimama. Hasa mahali ametushtua ni amesema ako na birthday pale Uhuru Park. Entrance fee ni 10K. Kama huwezi toa usijaribu kuonekana kwa hiyo kiwanja. Ashapeana warning. Kwa anasema huwezi kula mbuzi yake free. Tena utime siku yake ya birthday uende ukunywe soda, ukule mbuzi, ukule ng'ombe, ukule mchele tena for free. Anasema entrance fee ni 10K. Kama utoi 10K, kaa kwako ukule sukuma. Hey, naitwa Apostle. Huyu naye nilisema siku moja inafaa apelekwe Churchill Show. Aende avunja watu mbavu kwa sababu jamaa anakuanga na content mbaya. Ni venye watu hawajai recognize. Cause Apostle ukimwangalia a lot of things zenye anasema ni comedy. Ni venye sisi huchukulia ati yeye ni pastor. But huyu jamaa anaweza kuwa comedian mzuri sana pale kwa stage.
Ngoja leo niwaambie hawa watu mpaka hadi sasa hivi wananiudhi ni Waafrika ambao yani hawajajikubali, yani unakuta Waafrika hajajikubali mpaka anajichukua awe kama mzungu, yani mzungu usoni, akitoa suruali huko mkaa mtupu. What? Mkaa mtupu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Yaani wananishangaza. Wananichanganya Waafrika mpaka na makalio wanatengeneza inakuwa kama ameweka mawe fulani ya mlima Kilimanjaro. Yaani kama wewe unafika bahari mpaka na makalio unatengeneza ya bandia, akili ipo. Ngoja tupasue yote. Na iko miki tu eti limeokoka na makalio ya bandia. Husali kwangu shetani kasoro uso.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Baba tuwe tunasema watu watatujia na makalio ya bandia huku ndani hatuna habari.
You are right.
Alafu akaumiza viti vyetu.
Clap for him.
Sikucha za bandia zipo. Kope za bandia hazipo. Na vitu vya bandia vingine havipo.
Madness na you dey suffer from.
Hatutaki sisi.
Kuna kitu hasara kama mwanaume bila pesa, bure kabisa. Lazima uchukie umasikini.
Exactly.
Hati unapeleka msichana hoteli mna split bill.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Shindwe.
Warembo wa makeup mmefikiwa tena. Huyu pastare hataki kuona mambo na vipodozi kabisa. Anasema how comes mtu amejibleach uso ni brown lakini sehemu ingine ya mwili ni nyeusi kama mkaa. Hey, hao mapasta wa hii century nao hawataki mchezo. Akuwe mgogo noma, akuwe Pasta Ng'ang'a balaa. Huyu sasa shida. Akuwe Pasta Cecilia balaa. Sasa watu wa makeup mtakimbilia wapi in real sense? Cause inasemekana unapata mtu ni brown uso, mikono ni nyeusi, shingo ni black, miguu ni black, lakini kazi yake ni yeye anafikiria ati yeye ni mzungu. Mi nakwambia mapastare sahii waliamua tu kupiga mtu venye inafaa, yaani wana educate mambo inafaa. Ile mchezo ya kubembelezanga washirika ni kama iliisha.